Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi tunapoendelea na ibada hii. Nitarudia tena kusoma lile neno la mahubiri kutoka waraka kwa Wakorinto, waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya pili. Waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya pili aya ya 6 hadi ile ya 9, nasoma kwa jina la Bwana. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri ile hekima iliyofichwa, ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangaliijua, wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Amen. E Bwana Mungu wetu, utuangazie nuru ya uso wako, tulielewe neno hili, lifanyike kwetu ustawi na baraka na utakaso, na kuwa wanafunzi kweli kweli wanaongozwa na wewe katika Roho Mtakatifu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, uliruhusu neno hili liwe nguvu iponyayo, nguvu itakasayo, nguvu ituongezayo katika imani na kukujua wewe. Amen. Tafadhali uketi. Ninawasalimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Napenda kuwapongeza wote ambao mmehudhuria ibada hii ambayo Mungu anakusudi na wewe na amekuandalia jambo jema. Niseme tu maneno haya kwa rekodi zetu za pale jimboni. Usharika huu wa Kibamba, pamoja na kazi kubwa mnazozifanya, lakini tumekuwa tukimshukuru Mungu kwa ajili yenu, kwa ajili ya kazi za umoja. Kazi za umoja. Mnafahamu ya kwamba hamkuitwa kujenga kanisa hapa usharikani tu. Mmeitwa kujenga kanisa hapa usharikani na jimboni na diocese na nje ya diocese, kama nilivyosikia kwenye matangazo, huduma kwa Wahadzabe, huduma kule Mperamumbi na maeneo mengine mengi mengi ambako sadaka hizi mnazozitoa zinafika huko. Napenda kumshukuru Mungu na kuwatakia baraka ya Mungu sana sana. Pokeeni katika jina la Bwana. Na pia kuwasisitiza msichoke kutenda mema. Msichoke kutenda mema. Ni baraka mnapotenda kwa moyo wa kupenda na wa ukarimu. Mnapotazama wengine hata kabla hamjaweza kukamilisha yale mnayotaka kujihudumia, ni baraka na ni siri. Ni siri ya baraka. Wengine ukazana sana wakamilishe mambo yao kwanza wanavyotaka wao, ndipo waangalie wengine. Hamwezi kujua nguvu hii mnayoipata inatokana na nini. Lakini msichoke katika kutenda mema. Bwana apewe sifa. Katika somo letu leo tumeambiwa tuenende kwa hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu. Tuenende kwa hekima ya Mungu. Na hapa Mtume Paulo anaongea na kanisa akiandika waraka wake wa kwanza kwa kanisa lililokuwa Korinto. Kifungu ambacho nimekisoma anatofautisha hekima ya dunia na hekima ya Mungu. Kwa mfano katika aya ile ya 6, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika. Hekima hututofautisha katika jamii mbalimbali. Kiwango cha hekima kilicho ndani ya mtu humfanya kuwa na heshima, kukubalika, kutakiwa zaidi, au kukataliwa au kutengwa au kuonekana mtu wa kawaida. Hekima ni maarifa, busara, uwezo unaotusaidia kuyaongoza maisha yetu binafsi na kuyaongoza maisha yetu katikati ya watu wengine na kusababisha watu wengine kuwa na amani na kunufaika kwa ajili ya hekima iliyo ndani yetu. Sasa tunapoelekea katika maandalizi ya uchaguzi mkuu mwaka huu, wapo watu watajinadi kuonyesha hekima walionayo katika mambo mbalimbali yanayowasibu Watanzania. Katika jamii ya Tanzania watasimama madiwani, wabunge na hata wagombea kiti cha urais watasema, na wengine wameshaanza kusema, na hapo watu wanakaa na kusikiliza ili waangalie ni yupi mwenye hekima zaidi. Kwa bahati mbaya, katika somo hili Mtume Paulo anaziweka chini hekima zote za aina hiyo na kusema hekima iliyo bora zaidi ni ile itokayo juu kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo sisi wa Kristo tuliobatizwa na kuitwa kwa jina lake Yesu Kristo na kupewa chanzo cha hekima ambayo ni Roho Mtakatifu, tunapoenda kupima hekima ya wanaotaka kutawala na ya watawalao, tunacho kipimo cha juu zaidi, kilicho bora zaidi, kinachoweza kutusaidia kufanya uchaguzi kwa busara, kufanya maamuzi ya hekima zaidi. Hekima iliyo kwetu tuliyopewa kutoka kwa Mungu ina nguvu, ni superior zaidi kulinganisha na hekima ya dunia hii. Haleluya. Mtume Paulo anasema si hekima ya dunia hii wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, yaani ambao hekima yao inabatilika, inagota, inafika mahali haiwezi kutafsiri mafumbo ya wakati wetu, haiwezi kujibu maswali yanayoulizwa au yanayozaliwa kutoka kwenye maisha yetu ya siku kwa siku. Aya ile ya 7 kwa mfano anasema, bali twaenenda kwa hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Twaenenda kwa hekima ya Mungu katika siri. Hatujinadi kama hao watakaokuwa wanajinadi. Hatuna haja ya kushindanisha hekima iliyo ndani yetu, lakini tunaenenda nayo hiyo hekima, kwa sababu hekima hiyo ni hekima izidio hekima zingine zote.
Wakati huo Paulo alipoandika kulikuwa kuna mashindano mengi ya hekima zilizokuwa zinaendelea kidunia katika falsafa mbalimbali za wakati wa enzi hizo, mashindano ya kisomi cha wakati ule katika nyanja mbalimbali. Na msomi mmoja, sikumbuki jina lake, yeye alipookoka na kuwa Mkristo akaelezea hekima ya Ukristo jinsi ilivyo, akasema hivi, nilisoma katika kitabu, akasema theology ndio theolojia, theolojia ndio elimu ya Mungu, kumfahamu Mungu. Akasema theology is queen of all science, kwamba elimu ya kumjua Mungu ndio elimu malkia wa elimu zingine zote. Theos logos, elimu ya kumjua Mungu ndiye malkia wa elimu zingine zote, ndio superior knowledge. Huyo ni msomi aliyekuwa ametest sayansi zingine nje ya Ukristo, na alipokuja kuongoka akawa Mkristo, anaeleza ubora wa elimu ya kumjua Mungu. Hapa yeye Paulo anasema sio kama hekima ya dunia, lakini anasema hekima hiyo iko katika siri, ni siri, hauizoi ovyo ovyo tu, kama vile unavyoweza kuokota kitabu au kuchukua kitabu library au bookshop ukasoma maarifa fulani. Haipatikani hivi hivi tu. Hekima hii inatoka juu, na huko juu namna ya kuipata ni siri, ambayo siri hiyo Yesu Kristo anatusaidia kuijua. Anaendelea katika aya ya 7, anasema ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, imefichwa ili tupite njia maalumu, njia sahihi ya kuifikia. Na si ghafla tu. Anasema Mungu alikusudia kuleta hiyo hekima tangu milele. Alafu anasema neno la ajabu pale, kwa utukufu wetu. Kwa utukufu wetu. Yaani hiyo hekima imewekwa kutung'aza, kutufanya tung'ae. Unafahamu wasomi, wabobezi, wataalamu katika mambo mbalimbali, wanapokaa katikati ya watu, mahali ambapo ujuzi wao unahitajika, wanang'aa, sio? Wanang'aa. Kama ni hospitali, akaja dokta mbobezi katika eneo fulani la tiba, anang'aa. Anang'aa kwa maana ya kwamba kila mmoja anamuona, anamtambua na anamuhitaji. Sasa Mungu wetu alileta hekima hiyo katika Kristo Yesu ili kutufanya tung'ae katikati ya wenye hekima ya dunia, ambayo hekima yao ina ukomo, inabatilika, lakini ile iliyo ndani yetu inapitiliza. Haleluya. Bwana asifiwe. Mnakumbuka maneno ya Mfalme Daudi anayesema, amenipaka mafuta kichwani na kikombe changu kinafanya nini? Kinafurika. Hekima itokayo kwake inajaa na kufurika, haikomi.
Haishindwi mahali, haifike mahali ikasema hapa sasa tumeshindwa. Nafurahi kuna madaktari bingwa ambao wanaweza kusema kwa ugonjwa huu sasa tuendelee kumuomba Mungu. Kwa ubobezi wake anasema kwa kiwango hiki tufanye nini? Tumuombe Mungu. Wakithibitisha kuna ukomo kwenye hekima na maarifa ya dunia, lakini kwa Mungu ni infinity, hakuna ukomo. Nasema haya maneno ili uvutwe, uwe na hamu na shauku ya kuichochea hekima hiyo ndani yako, ya kuhitaji hekima hii ndani yako, kwa sababu wakati tunaoishi sasa ni wakati wa changamoto nyingi. Ni wakati ambapo kila mara unapaswa kufanya maamuzi magumu. Na ili ufanye maamuzi hayo, ili uweze kupanua, lazima uwe na mafuta ya hekima itokayo juu kwa Mungu, uweze kufanya uamuzi mzuri. Fikiri mgeni anakuja hapa katika jengo letu hapa, kutokea njia kuu hii ya Morogoro, alafu hajui mahali hapa na hakuna kibao chochote kinachoelekeza hapa. Atakutana na njia panda kadhaa, sio? Atapata shida kuamua nipite ipi kama hakuna kibao, sio? Katika maisha yetu ya kila siku yamejaa njia panda kibao ambazo hazina kibao, hazina namna ya kutuelekeza. Tunahitaji haya mafuta yatusaidie kujua njia sahihi ya kupita, ili tufanye maamuzi yenye tija kwenye maisha yetu ya baadaye. Bwana atusaidie. Aya ya 8 anasema, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangalijua wasingelimsulubisha Bwana wa utukufu. Mtume Paulo anawaleta katika, anathibitisha namna hekima ya dunia ilivyoshindwa. Tunakumbuka wakina Pilato wakihangaika kuhukumu kesi ya Yesu, walivyohangaika ili waweze kuwatuliza Wayahudi waliokuwa wanamsingizia Yesu mambo ambayo si ya kweli, lakini walikosa hekima, wakaandika hati ya hukumu. Paulo anasema kama wangelijua, kama wangekuwa na hekima ya kweli, wasingemsulubisha Yesu, maana wangetambua Yesu ni nani. Hekima hii tunayoambiwa ina nguvu kwetu, inatusaidia kufanya maamuzi yasiyo na majuto katika maisha yetu. Tunapokurupuka tunakosea mara kwa mara. Kuna mambo madogo katika kutazama yanapita kwetu, alafu tunayadharau, na Biblia inasema usidharau siku ya nini? Ya mambo madogo. Kuna mambo makubwa yanakuja katika maisha yetu, yanatuogopesha, yanatutetemesha, yanatufanya tuwe kama wafu. Lakini Biblia inatuongoza, inatuonya, inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita moyo wangu haupendezwi naye. Kwa hiyo twababaika kwenye mambo madogo, twababaika pia kwenye mambo makubwa. Kama mafuta ya Roho Mtakatifu hayajajaa ndani yetu, tunakutana na mambo ya kututetemesha, ya kutuogopesha, na hivyo hatumfurahishi Mungu, na hivyo tunajutia maamuzi tuliyoyafanya bila kutafuta hekima ya kimungu. Watu wengi katika maisha ya sasa walionayo wanaweza kugundua kabisa, kama ningelijua wakati ule nikafanya hivi na hivi, leo ningekuwa zaidi ya hapa nilipo, sio? Wengi tuna kumbukumbu hizo, tuna orodha hizo.
Tunajua mahali tulipozembea, iwe ni darasani, iwe ni utii kwa wazazi, iwe ni mentor wetu, wale wanaotushauri, wanaotuongoza. Kuna kona fulani fulani tunaweza kuelezea kabisa, kama nisingekosea hapa, haya yasingenipata. Kama ningefanya vizuri hapa, hali yangu leo ingekuwa bora zaidi. Nini kingetusaidia na nini kinatusaidia kufanya maamuzi mazuri? Hekima itokayo juu. Bwana apewe sifa. Katika aya ya 9 anasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala ya kuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Hapa anaendelea kusisitiza kwamba hekima hiyo haizaliwi kwa vipimo vya kibinadamu, haizaliwi kwenye chuo kikuu maarufu duniani au kwenye shule maarufu duniani. Inazaliwa kutoka juu mbinguni. Haipimiki kwa vipimo tulivyovizoea. Ndio maana walishindwa kumpima Yesu, wakamuita mwenye pepo, wakamuita amechanganyikiwa, wakamuita mzushi, anajiita mwana wa Mungu. Lakini vyote vilikuwa ni kweli, lakini vipimo vyao havikuweza. Na hii ni muhimu hata leo kwetu, tuweze kupima sawasawa, ili mahali pa baraka yetu tuweze kujua hapa ndipo mahali pa baraka yetu. Nakumbuka ile Zaburi ya 91, anasema aketie mahali pasiri pake aliye juu. Mahali pasiri pake aliye juu, kwamba awezaye kupokea baraka zifuatazo ni yule mwenye kujua siri ya alipo Mungu. Kwamba katika Zaburi ya 91 kwa mfano inatajwa matunda mengi mazuri. Mungu kwa mfano anasema atakaa katika uvuli wake Mwenyezi, maana yake atalindwa na Mungu. Ataokolewa na mtego wa mwindaji, maana yake hatapatikana hata akiwindwa. Atafunikwa kwa uwepo wa Mungu, yaani manyoya yake atakufunika. Chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Basi ukisoma hii Zaburi kwa mfano, utaona reward, utaona mibaraka mingi inayotajwa. Lakini key, ufunguo, aketie mahali pasiri pake aliye juu. Maana yake nini? Aliye juu anayetaka kukuruzuku haya yaliyoorodheshwa hapo, yuko mahali pasiri. Ujanja, ujue hapo alipo. Ujue hapo alipo. Mnakumbuka wakati mwingine Yesu alipokuwa anahubiri au anafanya matendo ya miujiza, alafu anamkataza yule aliyepokea muujiza, usiseme, sio? Anamwambia usiseme, usimwambie mtu. Mnakumbuka Yesu alikuwa anapenda kujiita kwa jina gani? Watu hupenda kutajwa kwa vyeo vyao na hadhi zao na heshima zao. Lakini mnakumbuka Yesu alipenda kujiita kwa jina gani? Mwana wa Adamu. Yeye alikuwa mwana wa Mungu, lakini yeye alipenda kujiita kwa jina la mwana wa Adamu.
Yaani kama shushushu fulani, kama usalama fulani, anajichanganya na watu na ndivyo alivyo. Wale waliomjua ndani yake yeye ni nani, ndio walikuwa wa kwanza kumfaidi. Namkumbuka yule mwanamke aliyesema sitajali amezungukwa na nani, na sitajali kufungua kinywa changu, kwa sababu Mungu anasikia kutoka rohoni, sio? Nitapita kwenye ile kusanyiko mpaka nimguse vazi la pindo la joho lake, na mimi nitapokea uponyaji wangu. Na akafanya hivyo na akapona, na Yesu akajua kuna mtu amepona. Maana yake nini? Anayejua siri ya uwepo na uweza wa Mungu ndiye mwenye hekima, na anayejua hiyo siri ndiye ataweza kufaidi nguvu na baraka zitokazo kwa Mungu wetu. Na ili iwe hivyo, hekima ya Mungu itokayo juu ndiyo ya kutusaidia tushukiwe na ufunuo wa kumfahamu Mungu na nguvu zake na uwezo wake. Katika siku hizi za mwisho ambazo nimesema zimejaa changamoto nyingi, aketie mahali pasiri pake aliye juu ndiye atafurahi hata kama dunia inaungulia. Hata kama dunia inaungulia. Nikisema hicho Kiswahili mnanielewa, sio? Yaani imechacha, imekauka, inaungulia. Yaani jua limewaka, limekuwa la utosi, wewe unalima bustani na unavuna. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani jua limekausha maji yote, wewe unakunywa maji matamu yaliyopoa yenye uzima bure. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ni katika siku hizi tulizo nazo, ambazo pamoja na kwamba mahali anapoketi Mungu ni pasiri, lakini uwepo wake umeshuka na unaongezeka. Kwa hao wanaoiona hiyo siri ndio watakaosema Mungu yupo pamoja nasi. Haleluya. Umeelewa kidogo? Naam. Ngoja nikupe mengine michache. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili aya 27 hadi ya 29. Hekima ya Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili 27 hadi 29. Nasoma kwa jina la Bwana. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Amen. Wa 28. Na sasa watoto wadogo, kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa mwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake. Kama mkijua ya kuwa yeye ni mwenye haki, jueni ya kuwa kila atendaye haki amezaliwa na yeye. Angalia ile aya ya 27. Nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Najua mafundisho na mahubiri ya neno la Mungu ndio yanayotuongezea hekima, sio? Ndio yanayotusaidia kumjua Mungu zaidi na zaidi, sio? Lakini unajua, naweza nikasema neno ambalo ni hatari kidogo, kwamba wapo watu pia wanaopotezwa kwa mafundisho mengi yaitwayo neno la Mungu. Wapo wanaotatizwa kwa mafundisho mengi, kwa kuwa siku hizi wameingia waalimu na wahubiri watumiao neno la Mungu kama biashara.
Siku hizi sio vilabu vya mpira tu vinavyopata wafadhili. Siku hizi hata watenda miujiza wanapata wafadhili. Wanajengewa nyumba za ibada, wananunuliwa vifaa vyote vinavyotakiwa na wanafanyiwa promotion. Asikiaye na afahamu. Ili wakusanye fedha wazirudishe kwa hao wafadhili, maisha yaendelee. Wakiisha kuwekeza hivyo, lazima promotion ipigwe kubwa. Na promotion kubwa inafanywaje? Hapo mwenye hekima ataweza kupambanua hii ni promotion au hii ni habari njema. Haleluya. Kama huna mafuta utazama, utatekwa na miradi ya kukusanya fedha kwa njia za jina la kanisa, kwa njia ya jina la mtumishi, kwa njia ya ishara na miujiza. Lazima kwa kiwango kikubwa ujitegemee kwa yale mafuta yanayotumwa kukaa ndani yako, sio kukaa akiba kwa mtumishi kwa ajili yako, yakae ndani yako, ili hata kama ni mtumishi mkubwa kama ili jengo, hayo mafuta yakusaidie kumpima kama ni wa kweli au si wa kweli. Na mafuta hayo hayakosei, na ndiyo anasema hapa, mafuta hayo yatawafundisha. Haleluya. Haleluya kanisa. Unaelewa hapo? Naam. Roho Mtakatifu ndiyo mafuta hayo. Na Roho Mtakatifu ndiyo hiyo hekima. Hekima ya Mungu inakaa ndani yetu kama mafuta kutulainishia mambo magumu yasiyowezekana, kutupa nguvu kama injini inavyopewa nguvu na mafuta yanayowekwa ili kuweza kuweka mwendo mbele, kusonga mbele, kama ni gari litembee, kama ni mitambo iweze kufanya kazi. Lazima hayo mafuta yawe ndani yetu. Umeelewa hapo? Naam. Kuna sehemu ya mafundisho na nguvu ya imani yetu inakuwa self-generated, inazaliwa ndani yetu kwa ajili ya Roho Mtakatifu anayetumwa ndani yetu. Kama kungekuwa na unyakuo wa Biblia, zikanyakuliwa zote zisiwepo, tunawezaje kumwamini Kristo? Ni mafuta hayo yakaayo ndani yetu yanayotupa image ya Kristo ndani yetu, sura na nia ya Kristo ndani yetu, ndiyo yatakayotuongoza kumwamini na kuendelea kumtumikia kwa kumshuhudia bila shaka, kwa sababu tunamjua. We fikiria Mtume Paulo, nyaraka alizoandika, makanisa aliyoyaanzisha, hakutembea na Yesu. Yeye ameitwa kuwa mtume wakati Yesu ameshafanya wanafunzi, amekaa na wale wanafunzi miaka mingapi, ameteswa, amesulubiwa, amefufuka. Paulo hana taarifa yoyote mpaka anakaribia kupaa ndio anakutana na Yesu. Na walikutana naye mara moja tu katika ulimwengu wa mwili na nyama. Lakini angalia mafuta aliyopewa, namna yalivyomfundisha. Mahali pengine anasema mimi ni mdogo kuliko mitume wengine wote. Lakini angalia elimu ya Mungu iliyokuwa ndani ya Paulo, jinsi ilivyozidi wale waliokaa darasani, wale waliosema tulikaa naye, tulikula naye, wale waliochovya kwenye kikombe kimoja pamoja naye.
Lazima tuyahitaji mafuta haya kila siku. Kama kuna sheli yanauzwa, lazima tuhudhurie kwenye hiyo sheli kila mara. Kama ni gari ina reserve tanki, lazima tuhakikishe tumejaza tenki na tumejaza reserve tanki. Na kama ile geji ikionekana yamepungua, lazima tukimbie kwa haraka tuyaongeze, kwa sababu mafuta haya yanatupitisha mahali ambapo hakuna anayejua njia, yanatuwezesha mahali penye vikwazo vingi, yanatupitisha katika magonjwa, katika mahitaji, katika kutegwa, katika kuongoza. Mafuta haya ni ya muhimu kwa kila mmoja wetu. Tuangalie tena Wagalatia 5:16 hadi 26, lakini nitasoma mstari mmoja tu wa 16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Hapa nikiondoa neno Roho, naweza kusema enendeni kwa hekima ya Mungu, maana Roho Mtakatifu ni hekima ya Mungu. It is mind of God. Ni akili ya Mungu. Huyu Roho Mtakatifu ndiye anayejua yote ya Mungu na ndiye aliyetumwa kuja kututafsiria kujua yote ya Mungu. Kwa hiyo anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Maana yake angeweza kusema enendeni kwa Roho, msienende kwa akili ya mwilini peke yake, haitoshi. Kama ukienenda kwa mwili, make sure kwamba knowledge of God is queen of all other sciences. Kama ni profesa, basi uprofesa wako ufunikwe na uwepo wa Mungu, uwe na knowledge ya Mungu. Kama ni engineer, kama ni daktari, kama ni mwalimu, kama ni mhasibu, kama ni fani yoyote ile, fani yako hiyo lazima iwe submissive kwa the knowledge of God. Kwa sababu hiyo fani yako peke yako vijana wanasema hautatoboa. Utasoma hautafanya nini? Hautatoboa. Ukisoma hiyo Galatia 5:16 mpaka 26 utaelewa nguvu ya hekima ya Mungu na nguvu ya mwili, na utaona jinsi nguvu ya hekima ya Mungu inavyotuwezesha. Wapendwa wangu, hekima hii Yesu alivyoijua, kwa sababu na yeye aliambiwa asianze kutumika mpaka amepokea hekima hii. Mnakumbuka kati anaenda kubatizwa na Yohana. Alafu Yohana akatumia hekima kidogo, akatumia kitu tunaita protocol, itifaki. Akasema, inawezekanaje Bwana, mimi niliye mdogo sana nikubatize wewe? Wakati huo Yohana ameshatabiri, ameshatoa unabii juu ya ukuu wa Yesu. Alafu Yesu anakuja anamwambia Yohana, nibatize. Itifaki inagoma. Lakini Yesu akamsaidia akamwambia, kubali hivi sasa, kwa sababu lazima tutimize yote tuliyofanya nini, tulioandikiwa. Fikiri Yesu angekuwa na haraka akasema, wewe umejua sawa sawa, ni sawa kabisa, mimi ndiye mwenyewe, njoo nikubatize. Lakini Yesu alipofuata itifaki ya juu badala ya itifaki ya Yohana, Yesu anapobatizwa mbingu zinafunguka. Badala ya Yesu kujithibitisha mwenyewe kwamba yeye ni nani, sauti kutoka mbinguni inasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye.
Angejithibitisha yeye mwenyewe, angeambiwa anajipendekeza. Wale jamaa wangemuwahi mapema kabla hajahubiri, kabla hajatangaza ufalme wa Mungu. Wangemsulubisha mapema. Lakini ile hekima ya unyenyekevu wake na kusubiri Mungu atende ilifanya Mungu mwenyewe amthibitishe na akamshushia hiyo hekima. Roho akashuka juu yake kama njiwa. Katika hekima hii Mungu hajatuwekea mitego migumu ili tuweze kuipokea. Ningetamani nimalize na niseme kidogo habari za hii hekima katika imani ya Kikristo, na sisi Waluteri tunaamini nini, ili mwishoni niweze kuomba kwa ajili yetu wote. Katika ukiri wa imani ya Kikristo fungu la 3 inasema namwamini Yesu Kristo, eh? Ndio hivyo, eh? Namwamini Roho Mtakatifu. Inaitwa Article 3 of Faith, fungu la 3 la imani ya Kikristo. Tunaweza kulisema, najua nishawasomesha na nawasomesha tena na tena. Okay, 2 3, namwamini. Aha. Sasa nyinyi ni wanafunzi, mimi ni mwalimu. 2 3. Hapo tunafundishwa chimbuko la hekima ya kanisa katika Roho Mtakatifu, kwamba namwamini Roho Mtakatifu ndio chemchemi yenyewe. Ndio maana Yesu aliwazuia wasitoke kuanza kuhubiri mpaka wamempokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kanisa tunaamini katika Roho Mtakatifu kwa sababu katika Roho Mtakatifu ndiko tunavuna, ndiko tunapokea hekima. Namwamini Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu ndio hekima ya Mungu. Hiyo hekima ya Mungu ndio inayoleta kusanyiko takatifu ambalo ni kanisa takatifu. Yaani bila hekima ya Mungu hatuwezi kukaa hapa tukaelewana. Si mnajua? Kila mmoja ana maarifa yake na ujanja wake, kila mmoja ana mwendo wake, kila mmoja ana background yake. Kwamba twaweza kukaa pamoja tukasali pamoja tukawa pole hivi, lazima iwepo hekima ya Mungu. Ndiye anatupa kanisa takatifu. Ndio maana mchungaji ukiona kwenye vikao wanakusumbua kila kikao, yani hakiishi, hakieleweki, ujue hekima ya Mungu imefanya nini? Imepungua, kama mafuta yanavyoweza kupungua kwenye engine. Mafuta yana sifa ya kupungua kwa sababu yanatumika. Ama yanatumika vibaya au yanatumika kwa ufanisi. Kwa hiyo kanisa ni muhimu. Tunaposema na muamini Roho Mtakatifu, ni lazima tuwe practical. Tumwamini katika kutembea naye, katika kuhitaji nguvu zake mara zote, katika kuhitaji kuongozwa naye mara zote, ili tuweze kupata kanisa moja. Kanisa moja takatifu. Kwa nini kanisa moja takatifu? Kwa sababu Roho mmoja ndiye anayeruhusiwa kufanya kazi ndani ya matawi yote ya mwili wa Kristo. Akitokea memba mmoja, mwanachama mmoja, msharika mmoja, mzee mmoja, mwimbaji mmoja, mchungaji mmoja, mwinjilisti mmoja, kinyume na huyo Roho, anaharibu ile community, anaharibu lile kusanyiko, anakuwa sio transmitter nzuri, ana block flow ya baraka na ushirika wa watakatifu. Na katika kanisa lenye hekima hiyo ya Roho Mtakatifu kuna msamaha wa dhambi. Kwa nini? Watu wanajielewa, wanajitambua, Watu wanaojielewa, wanaojitambua, wanaomba msamaha na wanasamehe wengine. Kanisa lisipenda toba, Kristo asiyependa toba, kikundi kisichopenda toba kimepungukiwa na hekima ya Mungu, na hapo kitaleta vurugu kwenye kanisa, kitapunguza baraka zetu tunazozipokea kutoka kwa Bwana. Maana mahali penye umoja ndipo Mungu anakaa na ndipo penye baraka zetu. Hekima ya Mungu ndio malkia wa hekima zingine zote. Mnaposoma sana, mnapofanya biashara sana, mnapopanda ngazi sana katika ajira zenu, mnapopanda sana katika mitaji yenu, kumbukeni kupanda kwa kiwango cha hekima ya kimungu ndani yenu. Ndipo hata mnayoyavuna hayatakuwa sumu kwenu. Ndipo mafanikio tunayoyapata hayatabadilika kuwa sumu kwetu, bali yatafanyika mtumwa kwetu, yatatumikia. Kama ni cheo kitakutumikia, kama ni fedha zitakutumikia, kama ni elimu itakutumikia, wewe hutaitumikia. Halo? Unaweza kusimama pale ulipo. Mungu wetu anatupenda. Asubuhi ya leo ameleta somo hili kama check up. Kama unavyoweza kwenda kwa daktari akakufanyia check up ya mwili wako, kuangalia ni eneo gani lina kasoro, na akakupa ushauri au madawa ya kukusaidia kubalance ili uweze kuwa physically fit. Na Roho Mtakatifu amekupa ibada hii asubuhi, amefanya check up ili uweze kuwa spiritually fit, kwa sababu hata kama uko physically fit unaweza ukaparalyze kwa sababu ya kutokuwa spiritually fit. Neno hili ni dawa itakayotembea kwenye mwili wako wa kiroho, na likitembea vizuri linaponya mwili wako wa kimwili, wa nyama na mfupa na damu. Usilikatae, lipokee. Ruhusu Roho Mtakatifu sasa aongee kwa lugha yako, sio ile uliozaliwa nayo. Aongee kwa level yako ya kuwaza na kuamua, ili utoke katika ibada hii na faida ya kupokea hekima ya Mungu itokayo juu, inayoumbwa na Roho Mtakatifu ndani yetu na kutusaidia kufurahia imani yetu. Funika macho yako nikuombee tafadhali. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa zawadi ya ibada hii. Asante kwa zawadi ya neno lako linalotukumbusha utofauti wetu, kwamba tuwe wanyonge katika elimu na taaluma za dunia, bado umetuhifadhia elimu ya ajabu ipitayo hekima zote na maarifa yote ya dunia, elimu ya kukujua wewe, ambayo katika hiyo maswali na mafumbo yote yaliyo katika maisha yetu yataweza kujibiwa, yataweza kufumbuliwa. Kaka huyu na dada huyu, baba huyu na mama na kijana huyu katika ibada hii anahitaji hekima hiyo kwa ajili ya maswali na mafumbo na vikwazo na kila giza na kila kutatanishwa ambako kumekaa mbele yake. Anahitaji hekima hiyo ili aweze kushinda Kile kilicholeta hofu katika maisha yake, lile ambalo akilikumbuka anasikia hofu na kunyong'onyea, mafuta hayo yaliyowapa ujasiri wanafunzi wako, mafuta hayo ambayo yanatumwa kwetu na wewe Yesu Kristo, na yashuke kwa kila mmoja. Roho wa uweza na nguvu na ibada na maarifa, roho wa uchaji na mamlaka, aweze kuachilia nguvu ndani yetu, ili tusiishi kama wanyonge na tusio na imani, bali tuishi na kukiri ushindi katika Yesu Kristo. Baba, msaidie sasa kila mmoja aliyesikia neno hili kujichukulia sehemu yake itakayomponya kwa jina la Yesu Kristo. Naomba unifuatishe maneno haya kwa dakika moja. Ee Mungu Baba, ninakushukuru kwa kujifunua kwangu asubuhi ya leo kwa njia ya neno lako. Umeuchambua moyo wangu na maisha yangu yote, nami nimejiona nimepungukiwa kwa sehemu katika maisha yangu. Ninakuomba sasa, achilia yale mafuta yafundishayo, achilia yale mafuta yafundishayo ambayo hayahitaji mwalimu mwingine, mafuta yaletwayo na Roho Mtakatifu wako, aniletee nuru ndani yangu. Kila giza liloniogopesha litoweke, kila mlima uliosimama mbele yangu yeyuke, kila mwendo nilioshindwa niweze kuamka tena. Mafuta yalete nguvu kwangu, kila fumbo na swali lilo ndani yangu lipate jibu lake sasa. Niinuke sasa nikutumikie, nisiwe kama asiyeamini tena. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, fanya zaidi niombavyo, fanya zaidi nijuavyo, fanya zaidi nipimavyo, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilie Bwana Mungu wako kama uliyefunguliwa.